Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, Afrika ya Kati ni saa 11 asubuhi. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo ya AMKA na BBC. Mimi ni Caro Robi. Tulionao katika AMKA na BBC hii leo.
Kwa pre-trial conferencing, kila fasi inaonesha mahakama evidence yao.
Mahakama ya juu nchini Uganda leo itakutana na mawakili wa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine na Rais Yoweri Museveni kupanga kuanza kusikilizwa kwa kesi iliyowakilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Bei ghali na uhaba wa mafuta ya kupikia nchini Tanzania viendelea kwa kitendawili kwa muda sasa.
Mpaka uje umuelimishe mteja kwamba nauza sahani 3,000 eti kisa mafuta yamepanda, anaona hii sio sawa, anaacha kula, anahamia tu sehemu nyingine. Na mtu huwezi kwenda dukani ukamwambia tamko limetamkwa, anakuambia mimi nimechukua mzigo wangu, unajua.
Na leo katika gumzo tunaangazia matokeo chanya na hasi ya kiongozi kuongezewa muda au kujiongezea muda wa uongozi kwa kubadilisha katiba. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro Robi. Picha za video zinaonyesha wafuasi wa Donald Trump wakilivamia bunge la Marekani mwezi uliopita zimeonyeshwa mbele ya maseneta wa bunge hilo wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya pili inayomkabili kiongozi huyo wa zamani. Lakini bunge hilo pia limesikiliza sauti za polisi zilizorekodiwa wakiongea kwa hofu baada ya kuzidiwa na wafuasi wa Donald Trump. Hata hivyo, mawakili wa rais huyo wa zamani bado wameendelea kusisitiza kuwa bwana Trump hahusiki kabisa na shambulio hilo la jengo la Capitol. Marekani, Umoja wa Mataifa na makundi ya kutetea haki za binadamu yamepokea kwa bashasha kuachiliwa huru kwa Loujain al-Hathloul, mwanaharakati wa haki za wanawake nchini Saudia, baada ya kukaa jela kwa takriban miaka 3. Lakini rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa kuachiliwa kwa mwanaharakati huyo ni jambo jema. Bi Hathloul alikuwa mtu anayeongoza katika kampeni ya kutaka wanawake nchini Saudi Arabia kuruhusiwa kuendesha magari. Katika mkutano na waandishi wa habari huko Washington, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amefurahishwa na kuachiliwa kwa mwanaharakati huyo.
Certainly her release would be a very welcome development. What I can say is that promoting certainly her release would be a very welcome development.
Hakika kuachiliwa kwake kungekuwa na maendeleo mazuri sana. Ninachoweza kusema ni kwamba kukuza na kutetea haki za wanawake na haki zingine za kibinadamu haipaswi kamwe kuwa kosa la kijinai.
What I can say is that promoting and advocating for women's rights and other human rights should never be criminalized. We have watched this case very closely, advocating for women's rights and other human rights should never be criminalized.
Tumeangalia kesi hii kwa karibu sana, na kwa kweli tunapoendelea kufuatilia maendeleo yake, huko kutolewa kwake kutakuwa ni maendeleo mazuri sana.
We have watched this case very closely. And certainly, as we continue to monitor developments there, her release would be a very welcome development.
Mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Ethiopia Francisco Roca ametoa wito wa kuwepo kwa msaada zaidi ili kuweza kuwafikia watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu katika jimbo la Tigray. Baada ya kufanya ziara katika mji wa Mekele, Bwana Roca amesema kuwa ana wasiwasi mkubwa kutokana na hali ilivyo huko Tigray, hasa kwa wale ambao waliachwa bila makao. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hali katika hospitali jimboni humo ni mbaya kutokana na ukosefu wa vifaa tiba na kuonya juu ya kuwepo kwa utapiamlo kwa watu wa jimbo la Tigray. Na hatimaye ni kwamba shirika la afya duniani WHO linapendekeza watu kutumia chanjo iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford AstraZeneca hata katika nchi ambazo zinapambana na kirusi kipya kinachosababisha virusi vya korona. Hata hivyo, shirika hilo limeongeza kuwa virusi vipya vinavyogundulika kwa sasa vinafanya ufanisi wa chanjo hiyo kutiliwa mashaka. Lakini kulingana na WHO, chanjo hiyo inaweza kutumika hata kwa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 65, ambayo nchi zingine zimeshauri kutotoa chanjo hiyo kwa watu wenye umri zaidi ya 65. Hii ni BBC.
Fatma Abdalla ndiye kasoma muktasari wa habari za dunia. AMKA na BBC nasikika kupitia FM nchini Uganda, sikie kupitia Voice of Toro, nchini Tanzania ni CGFM na nchini Kenya tegea sikio kupitia West FM. Aidha, matangazo ya AMKA na BBC yako mubashara katika mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi, karibu tena msikilizaji. Tunaanzia nchini Uganda ambako mahakama ya juu leo itakutana na mawakili wa Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine na mawakili wa Rais Yoweri Museveni kupanga kuanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu mwezi jana alompatia Museveni ushindi. Hii ni baada ya siku ya Jumanne mahakama hiyo kutupilia mbali ombi la mawakili wa Kyagulanyi ya kufanya marekebisho ya mashtaka yao waliopeleka mwanzo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Jopo la majaji 9 wakiongozwa na jaji mkuu wa Uganda Alfonse Owiny Dollo leo wanaanza mchakato wa kwanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine.
kupitia kwa mawakili wake kupinga ushindi wa Rais Museveni uliotangazwa na tume ya uchaguzi mwezi Januari baada ya zoezi la uchaguzi mkuu wa rais na wabunge tarehe 14 Januari. Mmoja wa mawakili wa Robert Kyagulanyi, Asumani Basalirwa, amezungumza na BBC na kufahamisha kuhusu mchakato wa leo.
Kesho tunaenda kufanya kwa lugha ya mahakama inaitwa pre-trial conferencing. Sasa kwa pre-trial conferencing kila fasi inaonesha mahakama evidence yao na documents wanaenda kuleta kwa mahakama. Sasa kama tunamaliza hiyo stage, mahakama itatupatia program ya kuendelea na kesi mbele.
Mchakato wa kusikiliza kesi hiyo unaanza leo baada ya siku ya Jumanne mahakama hiyo kutupilia mbali ombi la Robert Kyagulanyi kutaka kufanya marekebisho katika kesi waliowakilisha wiki jana. Nimemuuliza wakili Basalirwa kama hiyo imepunguza nguvu ya kesi yao.
Nguvu iko sana, sababu jana tulikuwa na point moja ya qualification ya Rais Museveni kukuwa rais wa Uganda. Mahakama ilikataa, lakini sisi iko na points zingine ni nguvu sana, lazima tutaendelea na kesi hiyo mbele.
Robert Kyagulanyi anawasilisha kesi hiyo ikiwa baadhi ya wagombea wa kiti cha urais kupinga ushindi wa Rais Museveni walikataa kwenda mahakamani. Lakini aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais mara 4 na kushindwa na Rais Yoweri Museveni, Dr. Kizza Besigye anamuunga mkono Kyagulanyi.
Wenzetu wengine wa chama cha NUP wameenda mahakamani na tunawaunga mkono huko. Vitendo vingine vitakavyoendelea vile tutakuwa tunashirikiana sisi wote.
Kulingana na katiba ya Uganda, kesi ya kupinga matokeo ya urais inatakiwa kusikilizwa na mahakama ya juu kwa muda wa siku 45. Sasa ni wajibu wa jaji mkuu kuongoza jopo la majaji hao 9 kuona wanakamilisha kesi hiyo kwa wakati.
Ni ripoti yake Isaac Mumena. Bei ghali na uhaba wa mafuta ya kupikia nchini Tanzania vimeendelea kuwa kitendawili kwa muda sasa. Tanzania inaagiza kiwango kikubwa cha mafuta hayo kutoka nje, jambo ambalo linasababisha uhaba huo kutokana na sababu mbalimbali kwingineko duniani. Igan Sala na taarifa zaidi.
Bei ghali ya mafuta ya kula imeendelea kuwa mwiba kwa walaji.
Naitwa Gladys Msigala. Hamna kitu tunakipata, hamna fedha tunaipata. Tunaona takribani mwezi mzima tunafanya tu kuwafurahisha wateja.
Yaani ni mpaka uje muelimishe mteja kwamba nauza sahani 3000 eti kisa mafuta yamepanda, anaona hii sio sawa, na aacha kula, anahamia tu sehemu nyingine. Na mtu huwezi kwenda dukani ukamwambia tamko limetamkwa, anakwambia mimi nimechukua mzigo wangu, unajua.
Kaka, mafuta bei gani?
Mafuta aina gani?
Kolia.
Kolie lita ngapi?
Moja.
Lita moja 5,000.
Ah?
5,000.
Ah, mafuta yamepanda bei sana kwa kweli.
Yamepanda hata Sundrop yenyewe ni shilingi 1,000.
Shida ya upatikanaji si tu kwa watumiaji wa mwisho.